Gavana wa Siaya James Orengo amekosoa vikali matamshi ya Rais William Ruto kuhusu idara ya mahakama, akiyataja matamshi hayo kuwa hatari ya kudhoofisha katiba na mamlaka ya mahakama nchini na huenda yakachochea machafuko. Orengo ambaye ni mwanasheria wa katiba anasema kuwa katiba inatoa mwelekeo wa kufuatwa iwapo yeyote ana malalamishi kuhusu hukumu au majaji na wala si kutamka maneno yenye utovu wa heshima kwa mahakama.
He can make a report to the appropriate offices, including the Office of the Director of Public Prosecutions, to the Inspector General of Police, if a judge indeed has been bribed. These are all the tools the president could use. But he cannot say that he is going to defy a judicial decision. So long as that judicial decision is not overturned, is part of the law of the land. And I think of all the statements the president has made, this is the most dangerous, is the most reckless, is undermining the Constitution and the sovereign power of the people, because judicial authority is delegated to the executive, to the courts. And the judiciary does not share the judicial authority with the President of the Republic of Kenya.